Mwajuma.
Karibu sana tuizungumze michezo Cawabe Media, kituo bora kabisa cha matangazo. Namna ambavyo tunaendelea kuizungumza michezo, taarifa ni nyingi sana ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kubwa zaidi baada ya draw ya CAF Champions League ya Simba, mpinzani wake Gaborone United kutokea kule nchini Botswana, lakini pia Young Africans mpinzani wake amemfahamu. Lakini pia kuna sakata kuhusiana na Clement Mzize, mzawa huyu ambaye amefanya vizuri sana katika mashindano ya Chani. Nipo na Mikoi Kisugu. Bana Mikoi, upo vizuri?
Yes, niko njema.
Mambo yanasonga.
Shukuru Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Mungu wa Isiaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Kisugu.
Ndio Mungu wetu sote.
Mungu wetu sote bado anaendelea kutenda, kutupa afya njema na anaendelea kutulinda.
Bana Mikoi, draw tayari imefanyika. CAF Champions League tayari mmemfahamu mpinzani wenu Gaborone United kutokea kule Botswana. Mikoi, ni kama safari sasa inaanza, matumaini ya CAF Champions League baada ya kumfahamu mpinzani wenu.
Ya, kwanza kabla sijazungumzia namna ambavyo Simba tumepata mpinzani wetu, lakini kwanza kuna muda mwingine lazima tujisifie sisi wenyewe. Yesu anasema yeye ndiye njia ya uzima, ukweli, huwezi kwenda kwa Baba ila kwake, ni sifa. Muhammad katika aya moja Mungu anasema kul huwa Allahu ahadun, sema Mungu mmoja. Mmoja katika sifa ya mwanadamu ambaye mwenye kujitambua ni kujisifia. Kwa hiyo nyinyi waandishi mnakimbilia tu kuona namna ambayo draw imepangika, lakini hamtaki kuzungumza draw hii wapi imefanyika.
Moja.
Ndio shida yenu hiyo. Mimi wanakusanueni, tunakwambieni kabla hamjamzungumza Simba anacheza na nani, kabla hamjamzungumza kwamba Yanga anacheza na nani, kabla hamjatoa sifa hizi, jaribuni kuambia Watanzania draw ya CAF imefanyika wapi. Maana yake imefanyika ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo ndio sifa ya kwanza inatakiwa sisi Watanzania tujisifie. Lakini shida yenu hamtaki kusema, kwa sababu tukisema tutamzungumzia Karia na nyinyi hamtaki. Shida yenu tukisema tutamsifia Asmani Nyamlani aliyekuwa nyinyi hamtaki. Lakini kwanza Watanzania tujipongeze. Mabadiliko makubwa kwenye soka yetu. Leo Watanzania tunashuhudia draw inafanyika ndani ya nchi yetu. Ni jambo jema.
Jambo jema, draw imefanyika ndani ya nchi yetu katika studio za Azam TV.
Yes, ni jambo jema, ni jambo la kufurahisha kabisa kuona namna ambavyo Azam TV, kuona namna ambavyo nchi yetu tunakwenda kufanyika draw. Leo tulikuwa tumezoea kuona mambo haya yanafanyika Misri, yanafanyika Tunisia, yanafanyika Morocco, lakini leo inafanyika kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo sisi tunatakiwa tujisifie, lakini pia tujipongeze kuona namna ambavyo kuna mabadiliko makubwa ya soka ndani ya nchi yetu.
Mikoi, tayari mmemfahamu mpinzani wenu, mnaenda naye kumenyana katika CAF Champions League. Wahenga wanasema nyota njema huonekana asubuhi. Gaborone United kutokea kule Botswana. Mikoi Kisugu, mna historia mbovu sana katika na timu ambazo zinatokea Botswana. Jwaneng Galaxy waliminyoa hapa ndani ya Benjamin Mkapa, mmerudishwa tena Botswana. Mikoi, nini maoni yako?
Kwanza lazima niseme yaliyopita si ndwele tugange yajayo. Sisi kama Simba huwa tunaheshimu timu yoyote ambayo tunakwenda kukutana nayo kwenye Champions League. Unapokwenda kucheza Champions League, ligi ya mabingwa katika bara la Afrika, tunakwenda kucheza na bingwa kutoka wapi huko?
Botswana.
Botswana.
Ni nafasi ya pili, si bingwa. Namna ambayo tumemsoma ligi ya Botswana, huyu ni nafasi ya pili.
Yawezekana akawa nafasi ya pili, lakini bado mimi nasema kwamba ni timu ngumu. Sio nafasi ya pili tu, angekuwa nafasi ya 30, lakini nchi yake ikawa imemteua kwenda kuwakilisha nchi. Sisi Simba tunakwenda kumheshimu katika hilo. Lazima nikiri kwa moyo wangu, lazima nizungumze na wana Simba kwamba sasa safari ya kwenda mashindano ya klabu bingwa barani Afrika imeanza rasmi.
Safari
Mpinzani ambayo tunakwenda kukutana naye si mpinzani mwepesi.
Mikoi.
Juzi nilikuwa naangalia rekodi zake, amecheza mechi 30 kwenye ligi ya kwao, ameshinda mechi 20, amesuruhu mechi 6, amepoteza mechi 4. Huwezi ukasema kwamba unakwenda kukutana na mpinzani mwepesi.
Anaonekana wa kawaida Mikoi kwa Simba.
Nyinyi waandishi wa habari mna lenu,
Mikoi
nyinyi waandishi wa habari mna yenu, mnakuwa fika mahara, mnataka kwenda kuwatengenezea propaganda wana Simba waone kana kwamba mechi wamefanyaje, wamemaliza.
ya kwamba
Mnatakiwa kwenda mnatengeneza propaganda ili kuona Simba kwamba wanakwenda kucheza mechi nyepesi.
nyepesi,
Nawaambia wana Simba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Hakuna mechi ya klabu bingwa ikawa nyepesi.
anaonekana mwepesi, lakini Gaborone United Mikoi Namna ambavyo Simba historia yake kimataifa ni kubwa mno.
Tunakubali, hakuna asiyekataa, lakini siku zote tunaamini football dakika 90. Na hakuna mchezo duniani yenye matokeo yenye kuumiza kama mpira. Kwa hiyo nichukue nafasi hii niwaombe sana wana Simba, wakati wa kusimama kwenye slogan ya Simba nguvu moja ndio muda huu umewadia. Tunachokiamini sisi Simba kwamba klabu bingwa ndio maisha yetu. Kama tunaamini hivyo, basi tujipange, tujizatiti ndani ya maisha yetu, tukafanye vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Target yetu, mwekezaji wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba ametoka hadharani kuambia wana Simba kwamba target yetu kuiona Simba inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Na mmekuwa namba 5 kwa ubora barani Afrika
Amesajili sajili bora,
na wachezaji bora Simba ambao
tuna wachezaji quality,
ndani ya Simba.
lakini moja ya wachezaji hao kwenda kufanya vizuri, sosi ya kwanza ni kwetu sisi mashabiki kwenda kuwaunga mkono. Yako maneno mengi yatasemwa, maneno ya propaganda ambayo sisi mashabiki wa Simba hatupaswi kuyafuata, kuyasikiliza, kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza na timu nyepesi. Hakuna timu nyepesi klabu bingwa barani Afrika.
Lolote inaweza katokea, mnaweza hata mkatolewa tu awali msipojipanga kwa makini.
This is football. Mpira. Mpira.
Mikoi Simba si.
Kwa hiyo niwaambie wana Simba, twendeni tukapigane hii vita. Mwenye rungu akiamini kwamba nikibeba Simba napata matokeo abebe. Mwenye kukalia ndimu akiona kwamba nakalia ndimu Simba inakwenda kupata matokeo akalie. Tunachohitaji kuona Simba inatoka hatua moja na kwenda hatua,
Nyingine na inawezekana kwa timu kubwa kama Simba.
inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inawezekana.
Young Africans naye mpinzani wake tayari. Walaiti kutokea kule nchini Angola. Mikoi wote mnaanzisha safari ya klabu bingwa barani Afrika.
Hapa tunaizungumzia timu kubwa. Hapa tunazungumzia timu yenye mipango mikubwa. Hapa tunazungumzia timu ya 5 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Mipango yao wamesema wao tunahitaji kuiona timu inakwenda kucheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa ukinirudisha kwenda kuzungumzia timu ndogo yenye mipango midogo ya kwenda kucheza makundi, mimi siwezi kuzungumzia.
Mikoi. Kwani Young Africans wana mipango mikubwa lakini kimataifa. Wapinzani wao ni kama
Rais wa Dar es Salaam Young Africans alitoka hadharani kuambia wana Yanga target ya Yanga kuiona na kwenda makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi wa klabu ya Simba anatoka hewani anawaambia mipango ya Simba kuona inacheza fainali klabu bingwa barani Afrika. Maana yake sisi tunachokiamini tunakwenda kusajili wachezaji wenye quality ya kuipeleka Simba fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Mipango ya Yanga wanakwenda kusajili wachezaji waone timu yao inakwenda ligi ya makundi klabu bingwa barani Afrika. Hawa ni watu wawili tofauti.
kwa hiyo
Lakini labda nikujibu kiwepesi tu. Yako mambo mawili ya kimsingi. Jambo moja tunafundishwa kutokana na Biblia inasema kabla hujatoa boriti kwenye jicho la mwenzio, basi toa kibanzi kwenye jicho lako.
Hapa unamaanisha nini Mikoi?
Safari hii tuko baharini, mawimbi yamekuwa makali, nisiwe mnafiki. Siwezi kusema Mungu msaidie yule. Cha kwanza Mungu, she nisikilize.
Uioni Young Africans ikifanya Young Africans
Wako wengi watajiombea dua wenyewe, kwani lazima?
uioni wewe ikifanya vizuri?
Nasema hivi, kwani lazima?
Ni timu zote za Tanzania Mikoi.
Timu ya Tanzania inacheza hapo kesho kutwa, timu ya taifa. Ndio.
Young Africans anatokea Tanzania.
Nasema hivi, timu ya taifa ya Tanzania ambaye kila Mtanzania anapaswa kuipenda inacheza na hivi sasa iko robo. Nisikilize.
Linapokuja
Nyinyi waandishi wanafiki, haswa wewe. Wewe sio mkweli ujue.
linapokuja
No, wewe sio mkweli. Wewe kama mkweli, mimi nataka nikupe ofa. Tafuta klipu yako moja unamwambia mshabiki wa Yanga iombee dua Simba. Wewe kwani unalazimisha mimi niombe dua Yanga? Kwani Yanga si wako wengi? Lazima niombe dua mimi? Basi sasa sikiliza, mimi sikiliza. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi unayenisikia, kwa uwezo wako Yanga isipite raundi ya kwanza.
Mikoi, uzalendo kwanza.
Uzalendo tutakwenda taifa kwenda kuisupport timu ya taifa ya Tanzania.
Yaani unapiga dua kuididimiza Young Africans.
Nasema hivi, uzalendo timu ya taifa inacheza hapo tunakwenda.
Unaipiga dua,
Uzalendo, nimevaa jezi ya timu ya taifa. Wewe unataka uzalendo gani?
unapiga dua kuididimiza Young Africans Mikoi.
Siwezi. Haijatokea na wala haitatokea kwenye maisha yangu kuombea dua Yanga. Haita.
Mikoi. Timu mbili za Tanzania hizi kupeperusha vyema bendera ya taifa.
Sasa kama timu mbili za Tanzania ili Singano onekane mnafiki, Azam imetokea wapi?
Na nazungumzia klabu
No.
Tutachafuana sasa hivi.
Nazungumzia klabu bingwa barani Afrika.
Mimi na wewe huwa tuchelewe, tutagombana sasa hivi. Azam imetokea wapi? Niombe dua Azam. Azam inakaa wapi hapa Tanzania? Inakaa wapi?
Chamazi.
Mimi nakaa wapi?
Mbagala.
Sasa kwa nini usiniambie niombe timu ya Mbagala kwanza? Unalazimisha Yanga, Yanga.
Eh?
Mimi haijatokea na wala haitatokea kukunja goti langu kuiombea dua Dar es Salaam Young Africa.